Nafikiri mwaka jana nilizungumza wakati nikiwa Tabora, nilisema kwamba Simba alishatufunga, ile ilikuwa ni mara yake ya mwisho. Kwa hiyo ilikuwa yani ile ilikuwa ni mechi yake ya mwisho kutufunga.
Mara ya mwisho. Mhm.
Sasa hivi timu ya Tabora imebadilika, sasa inaitwa TRA United Sports Club. Kwa hiyo sisi kama TRA tunataka sasa kwenda kuanza kufungua ukurasa mwingine mpya, kuhakikisha kabisa kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika mechi yetu dhidi ya Simba Sports Club. Sisi ni mechi ambayo tunahitaji. Kwa sababu huu ni msimu wa TRA United Sports Club, msimu ambao tunapaswa kwenda kuchukua pointi. Kuanzia mechi ya Mashujaa tunahitaji alama 3, mechi dhidi ya Simba Sports Club tunahitaji alama 3, tunakuwa tumefunga ukurasa wa mwezi wa 10 na hivyo tunakwenda sasa kuanza ukurasa mwingine mpya kwa mwezi wa 11.
Hicho kitu nakiona kinawezekana kwa asilimia ngapi Tina, ukizingatia Simba amebadilika sasa hivi?
Kinawezekana kwa 100% kwa sababu wao wanacheza mpira na sisi pia tunacheza mpira. Wanafanya vizuri katika mechi zao za kimataifa. Lakini pia hiyo sasa haitufanyi sisi Tabora tukasema kwamba hatuwezi kudili na Simba ama hatuwezi kumfunga Simba Sports Club. Ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri, si ndio? Na wamekuwa na maandalizi mazuri. Lakini na sisi pia TRA United Sports Club tuna wachezaji wazuri, tuna benchi la ufundi zuri na tuna kila kitu bora ambacho kinatupa nafasi ya sisi kujiamini na kuzungumza kabisa kwamba tunahitaji kwenda kupata matokeo. Tarehe 29 tunakwenda kupiga kura ya kuchagua rais, mbunge pamoja na diwani. Si ndio? Tarehe 30 tunakwenda kumpiga Simba Sports Club.
Na ukitazama namna ambavyo mmekuwa mkifanya maandalizi, naweza nikasema kwamba mchezo dhidi ya Simba unakuwa na maandalizi tofauti na michezo mingine, semaji?
Sisi mechi yetu, mechi yoyote ambayo tunakwenda kucheza kwetu sisi ni kama fainali. Hatuna mechi ambayo tunaiandalia maandalizi makubwa sana, hamasa kubwa sana, hapana. Na ndio maana umeona mechi dhidi ya Mashujaa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Chacha Matiko ametoa tiketi 300 kwa mashabiki kwa ajili ya kwenda kuisapoti timu ya TRA United Sports Club tuweze kupata matokeo. Kwa minajili hiyo sasa hatutaki tuseme kwamba tunatengeneza tunasubiri mechi ya Simba ndio tuwe na hamasa kubwa zaidi, hapana. Hamasa tunaanzia mechi dhidi ya Mashujaa, na ndio maana Paul Chacha Matiko amenunua tiketi 300 ambazo tutakwenda kugawa sasa kwa mashabiki ili kuweza kuwaambia kwamba wana Tabora, hii timu ni ya kwenu na tunapaswa kwenda kuiunga mkono siku ya Jumatano, na tunapaswa pia kwenda kuwapa sapoti wachezaji ili waweze kuwa na morali zaidi. Na mimi ambacho nataka kuhakikisha ni kwamba vijana wetu wamejiandaa vizuri, wana morali nzuri na wameahidi kwenda kutoa burudani ya pira mapato, pira kodi, pira risiti, pira makadirio. Na wachezaji watakapokuwa uwanjani, zile pasi za kuvutia, tunasema pasi risiti, goli makadirio, goli mapato, goli kodi, kila kitu kitakwenda kupatikanika katika mechi dhidi ya Mashujaa. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Tabora, njooni uwanjani Ali Hassan Mwinyi siku ya Jumatano, tunakwenda kuanza maandalizi ya mechi yetu dhidi ya Simba Sports Club.
Mkuu wa mkoa Paul Chacha Matiko, kabla timu haijabadilika na kuitwa TRA, alikuwa akitoa bonus kwa wachezaji katika hizi mechi ambazo anaziona kwake ni ngumu. Pengine huu utaratibu anasemaje mkuu?
Yaani utaratibu wake upo ule ule.
Unaendelea vile vile au?
Mechi dhidi ya Mashujaa, timu ikishinda, mkuu wa mkoa anatoa milioni 10. Sawa, kwa ajili ya kuwapa bonus wachezaji. Umeelewa? Na mechi dhidi ya Simba Sports Club, mkuu wa mkoa amejifungia. Anajipanga, anaona ninakwenda kutoa bonus ya kiasi gani. Na hapana, mechi ya Simba itakuwa na bonus tofauti, itakuwa na package tofauti.
Sio milioni 10 tena.
Unaelewa sijui? Kwa hiyo mechi ya Mashujaa ni mechi ya Mashujaa, bonus yake ni milioni 10.
Kwa hiyo na maandalizi.
Na mechi dhidi ya Simba Sports Club tunamsubiria mkuu wa mkoa atatuambia ni kiasi gani ambacho amekiweka kwa ajili ya wachezaji.
Semaji, unafikiri kwa nini mechi dhidi ya Simba bonus mpaka sasa hivi haipo wazi, sio milioni 10 na inawezekana ikawa zaidi?
Kila mechi tunaenda, sawa? Kama hii kashasema ni milioni 10. Kwa hiyo tunaangalia anaweza akadi value kwamba baada ya mechi hii vijana mmecheza, mmepata ushindi, kwa hiyo na hadi value. Kwa hiyo hiyo yoyote zile kitu chochote kile tunamwachia mwenyewe nini ambacho anakifikiria kwa sasa.
Unafikiri baada ya mechi ya Simba, japo hatujajua bonus yake itakuwa shilingi ngapi, kuna mechi ambayo maybe kunaweza kuwa na bonus kubwa zaidi na ile ambayo itakayotoka kwa Simba?
Tusubiri kwanza mechi na Mashujaa ipite.
Tukimaliza mechi ya Mashujaa, wakati tukizungumzia mechi dhidi ya Simba Sports Club kwa undani zaidi na kwa urefu zaidi na kwa mapana zaidi, tutakuja kuambia nini ambacho kinaandaliwa katika mechi dhidi ya Simba Sports Club.
Tina, umekuwa ni mdau mkubwa sana wa soka hapa nchini. Ukiachilia mbali kwamba wewe ni msemaji wa TRA United, umekuwa kwenye hamasa za timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, lakini pia umekuwa ukizitazama hizi timu zote za ligi kuu. Nikuulize pengine kuhusiana na mtazamo wako kuhusiana na vilabu vyetu ambavyo vinashiriki michuano hii mikubwa barani Afrika, klabu bingwa na kombe la shirikisho. Umewaona Simba, lakini pia umeona Yanga. Unaziona zikifika hatua gani msimu huu kwa namna ambavyo zimeanza?
Mimi kwa namna ambavyo naona, nawapongeza Simba Sports Club, jana wamefanya vizuri, wamepata ushindi wa magoli 3 ugenini, lakini pia Singida Black Stars hawajapata matokeo mabaya sana, wametoka sare. Young Africans walicheza wakapoteza ugenini, lakini hili haimaanishi kwamba wanakosa sasa tiketi ya kuweza kuendelea na safari inayofuata. Mimi ninaamini aliyepoteza ugenini anakwenda kufanya vizuri zaidi katika mechi ya marudiano, lakini aliyefanya vizuri kwenye mechi ya ugenini kwa maana ya Simba Sports Club atakwenda kufanya vizuri zaidi ya kile alichokifanya katika mechi ya jana. Lakini pia na Singida Black Stars pia na wao naamini watakwenda kufanya bora zaidi, na mwisho wa siku wote wataendelea katika hatua inayofuata, kwa sababu timu hizi tatu ambazo nazungumzia, timu ya nne kwa maana ya Azam FC. Azam nao walifanya vizuri kule Zanzibar, na wao pia wana nafasi ya kwenda kufanya vizuri zaidi katika mechi nyingine ambayo inakuja. Kwa hiyo mimi ambacho napenda kuzungumza ni kwamba hawa wote nawaona wakifika mbali zaidi katika michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri katika michezo hiyo, wafanye vizuri, waweze kutuwakilisha vizuri, na sisi TRA United Sports Club tunaamini msimu unaokuja tutakwenda kushiriki michuano ya kimataifa.
Msimu
Unaokuja tutashiriki michuano ya kimataifa.
mnaitaka na
Yes. Tutakuwa sio tunataka, tutakwenda kushiriki kama ambavyo hawa wameshiriki, hawa wanne.
mtakuwa
Hapo mmoja lazima tumtoe ili TRA tuingie tukashiriki.
Na unahisi msimu unaokuja mkishiriki na nyie mtakuwa na, nafikiri itakuwa ni katika historia itakuwa mara ya kwanza kushiriki michuano hiyo na
Ndio maana nimekwambia TRA United Sports Club hatupo kwenye ligi kwa ajili ya kuweza kufanya nini? Kuongeza idadi ya timu. Tupo kwenye ligi kwa ajili ya kuleta ushindani, lakini pia tunauhitaji ubingwa wa ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara, lakini pia tunahitaji kombe la michuano ya CRDB Bank Federation. Kwa msimu unaokuja TRA bingwa.
Bingwa
Msimu unaokuja TRA tutakwenda kushiriki michuano ya kimataifa.
bingwa wa ligi wa CRDB.
Msimu unaokuja TRA tutakwenda kuchukua kombe la CRDB Bank Federation. Kwa hiyo wewe tarajia hapa Tabora tutaleta makombe mawili, kombe la ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara na kombe la CRDB Bank Federation.
Hicho kitu mmejiandaaje kufanya hivyo Tina?
Tumejiandaa, tunacheza mpira.
Ukiangalia ushindani ni mkubwa msimu huu Tina.
Ni sahihi kabisa, tunaheshimu kila timu ambayo tunakutana nayo, lakini mwisho wa siku TRA United Sports Club, timu ya Watanzania, timu ya walipa kodi ni the best. Na ndio maana Watanzania wote sasa hivi wanaenjoy kuiona TRA. Na sasa hivi watu hawana furaha kwa sababu TRA ilikuwa haijacheza. Kwa hiyo watu furaha sasa zitarudi kuanzia Jumatano, wanaanza kuona timu yao inaingia uwanjani kufanya.
Haijacheza. Na nimeona uwanja unang'aa kweli kweli.
Uwanja umefunguliwa, na ndio maana nilikuwa nawaambia wana Tabora wasio na wasiwasi au kuhisi kwamba labda timu sasa hii uwanja huu timu sasa inataka kuondoka Tabora na kwenda sehemu nyingine. Hapana, timu ni ya hapa hapa Tabora. Timu hii ni ya wana Tabora, timu hii ni ya Watanzania wote, timu hii ni ya walipa kodi wote.